Ehe.
Kuna mambo ya kujiuliza.
Sana.
Mfano Frank Kashonde. Unaona kabisa kuwa kuna factors ambazo waganga huwa wanatumia, wanafanya research by the way, wajanja wanafanya research wanaangalia kuna wimbi gani sasa hivi, yaani watu wana shida za namna gani sasa hivi. Kuna wimbi la wanawake wengi ambao wanataka kuolewa. Kuna wimbi la watu wengi ambao wana umaskini, hawana ajira. Kuna wimbi la wazazi ambao wana watoto wagonjwa au wana wazazi wagonjwa. Kwa hiyo anapita mule mule, atatumia hizo factors zake tatu, ataandika bango lake, atalibandika huko barabarani, natibu au njoni kugangue kwenye ishu hizi tatu.
Ah,
Atakaye kuolewa, atakaye utajiri na atakaye ajira.
Anataka mtoto, njoo nikufungulie njia.
Wanaangalia, yani wanafanya research, wanajua kabisa kuna nini sasa hivi ambacho kinasumbua watu. Kwa mfano, kwa sasa hivi wanaweza wakatumia nini? Unataka kushinda ubunge au diwani? Unataka kura za ndio zote?
Hawasemi ubunge ndio, wanasema nafasi ya uongozi.
Nafasi ya uongozi, yes.
Ili wewe mwenyewe unajiingiza.
Ujiongeze.
Nafasi ya uongozi, kupanda cheo, kutambulika na kiongozi wako. Kumbe
Ama kupandishwa mshahara.
Yani wanafanya research, yani hawaendi hivi hivi.
vyote vile.
Sasa ndo hicho ambacho narudi nacho huku kwa hawa matapeli wa kupitia mitandao.
Wana timing.
Je, hizo timing zao na wao wanafanya ka research, wanajua labda kuna kipindi fulani ambacho watu wengi wa muda huo wanalipa ada au wanalipia nyumba au watoto labda wanaumwa, mimi sijui.
Ama wanashirikiana na baadhi ya wadau katika kufanikisha kazi zao.
Hilo nalo neno
Kwa mfano, kuna watu ambao ni matapeli kwamba wanasema wanaandikisha line, lakini lengo lao si kuandikisha tu line. Lengo lao ni kwamba wewe utajua kwamba unamwamini, sio?
Yeah.
Unatoa labda sim card ndani ya simu yako unampa yeye, kumbe yeye anafanya sim swap, wewe haujui. Unahisi kwamba ni mule, kuna yule jamaa ndio anaenda kufanya mambo yake kwenye simu yako, ana trace simu yako inavyoenda. Siku ambayo inaingia muamala na kwambia mpigie sasa hivi.
Hatari.
Umeona sasa hivi? Yaani kuna watu sasa hivi wako busy wanafanya kazi.